Chama chochote cha upinzani kikikaa madarakani zaidi ya miaka 20 30 kinabadilika hakiwi chama cha upinzani.
Kinakuwaje?
Kinakuwa ni chama cha vurugu, matukio, ugaidi na uhaini.
Emrudi hapo chama
Narudia, chama chochote cha upinzani kikikaa zaidi ya miaka 30 hakijapata hayo madaraka, kinageuka hakiwi chama cha upinzani tena,
Ndio. Kinakuwa
chama cha kigaidi, cha matukio mabaya. Sisi ili ugombee kuwa balozi ule wa nyumba 10 10 ule wa CCM, ni lazima uwe umeshika darasa la 7. Kama viongozi wao tu wa Chadema wote, yani wote ukiwachukua wa jimbo hili zima, wa mkoa mzima, ukimkuta mtu amefika darasa la 7 au form 4, mniite hapa nizungumze naye. Kwa hiyo taswira tu inaonyesha hivyo. Kwa hiyo kama viongozi tu wako hivyo, hawa wanaotaka kuongoza wanakuwa.
Mpenzi mtazamaji wa Alama Global, leo tuko na mada nzito kweli kweli hapa studio. Unaposikia neno siasa, neno siasa limekuwa ni neno ambalo linakuwa linatatiza watu wengi na wanashindwa kulielewa. Siasa ni nini hasa? Unaposema siasa, siasa ni sanaa ya kugeuza fikra kuwa ushawishi na ushawishi kuwa mwelekeo wa jamii. Leo hapa studio tuko na mheshimiwa kiongozi mkongwe wa Chama cha Mapinduzi. Huyu alikuwa ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa muda wa zaidi ya miaka 8. Sasa leo tunataka tujue mambo mengi mazito kutoka kwa mkongwe huyu wa siasa ambaye anajua mambo mengi, historia na kwa ujumla mambo yote ya siasa anayajua. Mheshimiwa, mimi nakufahamu kwa jina la Nyalile, labda kuna zaidi ya hapo?
Mimi naitwa Hassan Nyalile.
Bwana Hassan Nyalile, wewe umekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa muda kama miaka 8 kama sijakosea, si ndio?
Sahihi, uko sahihi.
Okay. Nadhani umekuwa ukisikia wapinzani hususani wakija hata hapa Alama Global na sehemu zingine, hasa waliokuja hapa Alama Global, karibia wote wanatoa hoja moja kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutatua migogoro ya jamii na kuisaidia jamii na kuitoa kwenye umaskini na hali ya changamoto ya maisha na kuipeleka kwenye nchi ya hadi ya mafanikio. Sasa swali langu kwako, unadhani ni hoja gani ambayo kutoka upande wa Chadema wako sahihi, CCM wanapaswa kujibu kwa vitendo? Karibu.
Asante. Umeniuliza swali zuri sana na tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu na faida, lakini kuwajulisha watu namna Chama cha Mapinduzi kinafanya vipi kazi.
Ndio.
Watu wengi hawajui namna Chama cha Mapinduzi kinavyofanya kazi.
Ndio, kinafanyaje?
Sasa nikianza kujibu swali lako uliloniuliza, mimi nikwambie kwamba Chama cha Mapinduzi
Ndio.
ndicho ambacho kina sifa ya kuendelea kuiongoza Tanzania. Vipo vyama vingi, tuna vyama zaidi ya 19.
Sawa.
Lakini chama ni kimoja, Chama cha Mapinduzi tunacho toka mwaka 61 mpaka leo. Kwa hiyo imani yetu ile kwa wananchi inazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano, mwaka 2010 kwenda 2015 wananchi waliamua kujaribu,
Ndio.
wakabadilisha
Ndio.
utawala wa chama kingine hapa Tunduma.
Ndio.
Sisi wote ni mashahidi kwa sababu tunaishi hapa. Wale mabwana wakachukua nafasi za uongozi karibia zote katika kata 15. Sisi tulibaki na kata moja ya Chiwezi, na katika mitaa yote 72 sisi tulikuwa tuna mitaa 23. Kwa hiyo utaona ni namna gani wananchi waliamua wajaribu, waone hawa watu kila siku wanapiga kelele, wanazungumza haya, wanafanya nini na nini, hebu tuwape. Lakini yaliyotokea sisi wote ni mashahidi. Wale jamaa walishindwa ndani ya miaka miwili tu, wakachemka, hawakufanya kazi yoyote, wakazira, wakaondoa ushirikiano na serikali, wakarudi nyumbani. Kwa hiyo kukawa na mkwamo na madhara.
Watu wenye viti wa serikali za mitaa,
Wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, kama utakumbuka vizuri, kuna kipindi kilitokea hivyo. Kwa hiyo pale walikuwa wanaondoa huduma za jamii, kwa sababu ifahamike hivi, kiongozi anayetoka kwenye chama fulani kuingia kwenye serikali Anawakilisha jamii ya kule anakotoka.
Sawa.
Ile iliyomwamini. Kwa hiyo wewe ukiondoka kule, manake umewakataa hawa wananchi ambao walikuamini wewe kukupeleka kule ukafanya hizo shughuli.
Lakini lile tukio kama nakumbuka, wale walisema hatuna imani na mkurugenzi. Kama sio DC basi mkurugenzi. Halafu baada ya pale ndo na wao upande wa serikali nao wakasema hawana imani. Ndo kukawa na mtafaruku kule kwamba wao walirudi nyumbani. Mbona mimi sijui hiyo?
Maana ya kurudi nyumbani, maana yake ile kazi haufanyi ulikuwa ukifanya. Sababu ilifungwa, halmashauri ilifungwa, baraza kawa hayakaliki. Hayo maendeleo ya watu mnakwenda kuyazungumzia wapi kama sio pale kwenye baraza?
Okay.
Na haikuwa mkurugenzi tu, hawakuwa na imani na serikali yote. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba wao mkiachiwa mnaweza kupanga kila kitu? Haiwezekani. Lazima wawepo serikali, ni watu wa kutekeleza yale ambayo nyinyi mmepanga kama wanasiasa.
Sasa kwa maelezo hayo unataka kuniambia kwamba kama kweli walikuwa hawana imani wangekuwa wanasema tuna imani wakati hawana imani? Kama wameona kuna mapigo ya hela ya naibu au kuna hela, kuna mambo haiendi sawa, waseme nini?
Kazi ya wewe kiongozi, ukishakuwa kwenye nafasi, kazi yako wewe ni kutoa ushahidi wa mambo ambayo unayasema. Kuna uwizi wa fedha, tuambie. Hawa watumishi, huyu mkurugenzi ameiba fedha 1, 2, 3 zilikuwa zifanye jambo hili la maendeleo, halijafanyika
Walikuja kusema, walisema kuna milioni 500 ilikuja hapo serikalini kama nakumbuka. Wanasema ile hela ilifanywa mambo fulani. Walitaja, walikuja na takwimu zao, walisema pale nakumbuka.
kwenye kituo cha afya au kwenye wapi?
Kwenye kituo cha afya, walisema kwenye ujenzi wa ukarabati wa kituo cha afya. Nakumbuka Mwakajoka Mwensa wa kipindi hicho alisoma akiwa na mwenzake Mwafongo. Mwafongo, kama unatusikia wewe, ulikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma na kipindi chako ulipokuwa ukitawala, nyinyi ndio mliongoza kwenye hii kashfa anayozungumza huyu bwana. Tunataka kama upo uweze kujibu jambo hili. Na madiwani wa Chadema mliokuwepo wakati huo, Mheshimiwa Jiva kama makamu mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tunataka tupate majibu haya anayosema Nyalile. Kulikuwaje nyinyi hadi mkala kona mkacha baraza pale?
Wale jamaa sasa niseme mimi alafu watakuja wao kujibu ukanusha kama sio kweli.
Ehe, sema.
Ukarabati ulikuwa unafanyika.
Ukarabati ulikuwa unafanyika.
Tunaona wananchi.
Sawa.
Ukarabati unaendelea unafanyika. Wao wanazusha. Wao wamekuwa ni watu wa kutengeneza taharuki. Ndio kazi ya Chadema.
Okay.
Tunaifahamu vizuri sana. Kazi yao wanatengeneza taharuki. Yaani wanaweza kuona jambo la ukweli linafanyika, anachomeka jambo la uongo ili kutengeneza sympathy kwa watu. Kwa hiyo ukarabati unaendelea unafanyika. Mtu anakuambia watu wameiba, haujaisha. Yaani anaibaje mtu kabla ujenzi haujaisha?
Ushahidi labda alikuwa nao.
Ndio maana tuliwaomba walete wao ushahidi.
Okay.
Ukimwambia tu hivyo ana panic, anakuambia mimi sina imani na serikali.
Lakini swali la msingi ni kwamba nyinyi kama Chama cha Mapinduzi na wewe kama mkongwe wa siasa, unadhani ni jambo gani au ni hoja gani kutoka upinzani inafaa CCM kuijibu kwa vitendo?
Ni maendeleo.
Nyinyi mnapaswa kujibu kwa vitendo.
Kwa vitendo tunafanya maendeleo yanaonekana, kila mtu anayaona. Ndio tunajibu kwa vitendo.
Na nimekuwa nikisikia hapo ukilalamikia sana kuhusiana na uchaguzi kwamba nyinyi mnaweka mpira kwa pani. Hizi zikoje?
Wanaoweka mpira kwa pale ni wao.
Wao wamesema hapo, wameeleza 2019 kwamba kwenye serikali za mitaa mliweka mpira kwa pani. 24 wanasema mliweka mpira kwa pani. Sasa wewe haya mengine uliona ya Chadema kukwepa maendeleo uliyaona, wakakimbia kwa mujibu wa maelezo yako, wakaacha wananchi wanahangaika. Na kwenye uchaguzi nako wewe uliona ukuona?
Kwenye uchaguzi sisi tumeona wote.
Mdogo. Na mimi?
Na wewe pia ulikuwepo, sababu si uko hapa.
Mimi nilikuwa shuleni, mimi nilikuwa masomoni.
Tulichokiona basi ni iko hivi.
Mimi toka 2015 niko shuleni.
Iko hivi, jambo lolote linalofanyika kama ni la uchaguzi na nini linakuwa na taratibu.
Okay.
Lina taratibu, mengine tunatengenezea sheria, na kwa bahati nzuri utunzaji wa sheria kwenye nchi hii unashirikisha kada zote, vyama vya siasa, sijui viongozi wa dini, wote watengeneze maoni kwenye ile jambo.
Wakishatengeneza maoni, wakati wa upitishwaji wa ile sheria wote wanakuwa wako pale. Ikishapita ile sheria, wenzetu wakishaona kwamba katika sheria hii inatubana namna fulani, ndio wanakuwa wanatafuta sababu. Lazima watengeneze sababu yoyote ya kuvuruga lile jambo lisiende kama vilivyofanya. Kwa mfano mimi nikupe mfano. Wewe ukienda benki sasa hivi, pesa ni za kwako, umeweka mwenyewe, lakini ukitaka kutoa lazima ujaze fomu.
Ni kweli.
Kwa nini unajaza fomu wakati fedha ni za kwako wewe? Si ungewaambia wakupe tu.
Si ni kumbukumbu ili kuonekana mlichukua.
Na utaratibu, yani ni utaratibu umewekwa pale. Kwa hiyo hata hivyo hivyo kwenye tunapoingia kwenye uchaguzi tunao utaratibu wa fomu. Na hii mimi nikwambie vizuri mwandishi, hata hizi fomu za benki, fomu za benki hizi ukipewa wewe sasa hivi hapa ijaze hii, utakosea tu.
Ndio. Mimi sikoseagi.
Utakosea tu. Kuna yale maeneo kwa mfano anakuambia tujazie hapo, umeweka 5,000 ziko ngapi, 1000 moja, 2000. Wewe unafanya hivyo? Tunaenda kwa mazoea, unaiweka tu nani pale moja kwa moja. Lakini kwenye mambo ya uchaguzi ya kisheria unatakiwa ufuate kama vile inavyotakiwa kufanya. Kwa sababu ukienda tofauti, maana yake sio wewe unaomba ile nafasi. Kwa mfano, unaambiwa jaza tarehe yako ya kuzaliwa. Wewe unaandika tarehe unaochukua fomu. Tafsiri yake maana yake wewe ni mdogo, una miezi miwili mitatu. Kwa hiyo huna sifa pia ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo katika mambo ambayo CCM huwa tunazingatia kwenye uchaguzi ni sheria na taratibu zote zinazohusiana na uchaguzi, lazima tuzifuate.
Kwa hiyo kumbe inawezekana ni kweli Chadema walikuwa, maana walitajwa kwamba hawajui kusoma na kuandika kutokana na ujazaji mbaya wa fomu. Kwa hiyo kumbe inawezekana ni kweli hicho unachosema kwamba wote mitaa 72 wote walikosea, walikuwa hawajui kujaza.
Mimi sitaki kwenda huko, ila taswira tu ikupe kama viongozi wao tu wa Chadema wote, yani wote ukiwachukua wa jimbo hili zima, wa mkoa mzima, ukimkuta mtu amefika darasa la 7 au form 4, mniite hapa nizungumze naye. Kwa hiyo taswira tu inaonyesha hivyo. Kwa hiyo kama viongozi tu wako hivyo, hawa wanaotaka kuongoza wanakuwa.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni mkongwe wa siasa kutoka Chama cha Mapinduzi, anaitwa Nyalile. Sasa Chadema nataka kujua kutoka kwenu, kwa sababu bwana Nyalile anasema hakuna aliyesoma hadi darasa la 7. Mimi ninawafahamu Chadema baadhi wako mpaka wenye elimu za juu kabisa, wako kwenye masters, wako kwenye PhD, wako kwenye, sijajua unasema Chadema wepi, kwa sababu nafahamu kama kina Tofa Mwambije wale. Tofa Mwambije amekuwa ni msomi yule bwana, yule kijana, lakini wako wengi tu wao. Yupo mwenyekiti Boni Mwakabanje, wapo kina Isa, wapo akina Sikagonamo. Unasemaje hawajasoma au ni elimu ya dini?
Kwa nini uokote?
Kwa nini niokote? Kuokota nini?
Maanake kuokota unachambua, yani kama vile mtu amemwaga maharage mabovu, wewe katika mabovu ndio unachambua, utayakuta tu mazima.
Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi wote ni wasomi.
Hata wewe unajua. Sisi ili ugombee kuwa balozi, balozi ule wa nyumba 10 10 ule wa CCM, ni lazima wewe umefika darasa la 7.
Lazima ufike darasa la 7.
Lazima umefika darasa la 7.
Kama sijafika darasa la 7 na ninajua kusoma na kuandika,
Utajuaje kusoma na kuandika?
Si nimesha darasa la 5 au nimejifunza?
Utakuwaje na upeo sasa wa kuchanganua mambo?
Kwa kwenye eneo la elimu Chama cha Mapinduzi kiko vizuri sana.
Tunazingatia pakubwa sana. Tunazingatia pakubwa sana.
Sasa haya malalamiko na kelele zote hizi kuhusu Chama cha Mapinduzi nadhani zinatoka wapi?
Zinatokana na watu wasioelewa mambo.
Kiwango chote hiki, kiwango tunachokisikia na kuona umati wa watu wote hawa ni kutokuelewa mambo.
Kwani umati wa watu kwenda kusikiliza kuna shida gani?
Kwani kusikiliza kunakuwa kuna hoja gani ikiwa Chama cha Mapinduzi kikiweka hawaendi kusikiliza kama wanavyokwenda kwa wapinzani? Sababu inakuwa ni nini kama ni kusikiliza tu?
Chama cha Mapinduzi kina watu pia. Watu wanakuwepo.
Wanakuwepo, wanalingana na wanapokuwa wapinzani
zaidi, sio kulingana, zaidi ya.
Mnaweza kwenda kuweka mkutano mbali kama huko wanakuweka wapinzani huko kama Nyerere kule, alafu na mkutano ukakaa safi na watu wakaja bila kuwabeba kwenye lori.
Na mikutano yetu sisi yote tumeiweka kule. Dhana ya kuja sasa kwenye lori.
Maana Wenzenu watu wanaenda kwa hela yao, halafu nyinyi inasadikika huwa mnasafisha kutoka mikoa mingine, wilaya zingine.
Mimi nina ushahidi hapa na nitakupa kwa picha, kwa video.
Ndio.
Wanachokifanya wale wenzetu ni kupumbaza watu.
Ndio. Kupumbaza watu.
Si kwamba wao hawabebi na magari. Wanabeba watu na magari. Wanachokifanya, kama mkutano unafanyika kule juu, wao magari yao yataishia labda hapa Mpemba, watawamekusanya wanaotoka huku chini wataishia labda Mpemba, Chapwa. Wanapokuja huku watapanda kwenye vibajaji, kwenye pikipiki, kwenye nini, utaona watu wanasomba. Mimi nikupe na nini moja kwamba inawezekanaje mkutano umesema unafanyika saa 10.
Ndio.
Halafu mida hiyo hiyo saa 9 watu wengi unakutana nao kwa barabarani wanatembea wanakwenda. Kama hao hawakukusanywa wakaweka sehemu halafu wakatembea.
Unaweza ukawa na ushahidi hata mmoja siku moja kwamba umewahi kuwa na picha ukashuhudia gari lililokuja na wafuasi wa ACT, Chauma, Chadema limewabeba kutoka sehemu au kutoka hapo wamekusanywa limeenda kuwapeleka sehemu fulani, hata ushahidi wa picha au wa video nipe.
Nimekwambia nitakupa hapa. Ninao. Mimi ninao, ninao.
Unao? Basi nautaka huo.
Nitakuonesha.
Mpenzi mtazamaji atatupa ushahidi alafu tutaweka hapo ili Chadema upate kujua kwamba kumbe mnatuhadaa sisi wananchi.
Upo.
Kumbe tunajua mnajaza watu, kumbe nyinyi hamjazi watu isipokuwa mnasomba kama wenzenu. Kumbe nchi ya kusoma kukuja na watu ni mbinu yenu wote.
Sisi Chama cha Mapinduzi, nikwambie kwanza, sisi sio chama cha kwamba tunatafuta uhuru leo.
Ndio.
Ni chama ambacho kinajitosha. Yaani watu wanajitosha wanachama, na chama chenyewe pia kinajitosha.
Kinajitosha.
Kama tunafanya mkutano kule juu Nyerere, Chama cha Mapinduzi hivi kina shida gani? Yaani ubaya ni upi? Kikachukua magari tukasema wanachama wetu msihangaike kutoa jasho, mtembee kwa miguu, gari hizi hapa. Kwa sababu wanachama wanajua kwamba chama chao kina fedha. Gari hizi hapa, ingieni twendeni kwenye mkutano. Mkasikie kuna ubaya gani hapa? Tunaobeba ni wanachama wetu. Wanabeba kutokana na rasilimali za chama chao. Hatuoni ubaya.
Hakuna haja kwanza kuhangaika kwa sababu nyinyi mna fedha.
Hakuna ubaya wote. Isipokuwa na wao wajitokeze tu, kwani kuna ubaya gani?
Hemu turudi kwenye hoja ya halmashauri ya mji. Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mmechukua jimbo kutoka kwa wapinzani, kwa sababu kwa mara ya kwanza wapinzani ndio walikuwa wanaongoza jimbo la Tunduma. Ni maendeleo gani ambayo wao walifanya na nyinyi mmefanya? Nani amefanya zaidi kati ya wapinzani na nyinyi?
Wao hawajafanya chochote
Una uhakika?
kabisa. Sasa wewe haupo ofisini, umefanyaje?
Kwa marejeo ya historia inaonekana kwamba kabla upinzani kuchukua, kabla Tunduma kuwa jimbo, lilikuwa na miundombinu mibovu sana ya usafiri. Nyumba zilikuwa zimejengwa kwa mpangilio sio sahihi, hakukuwa na barabara. Inatajwa kwamba Chadema ndiyo chama pekee kilichofanya kuvunja zile nyumba kwa kushirikiana na wananchi, wakiongea nao, ikiongozwa na Bwana Jiva hapa mjini, kata Tunduma, ukija kata Umu Majengo si wapi na mitaa mingine katika viunga vyake. Inatajwa kwamba wapinzani ndio waliobomoa. Kilichobaki zile barabara zibaki kuja kuboreshwa, kwa maana kuwekwa kiwango cha kokoto au kiwango cha lami kabisa. Lakini inatajwa kwamba wapinzani ndio waliojenga shule nyingi za msingi na sekondari, kwa maana A level pamoja na O level, O level pamoja na A level, maana kuna A level kule advance wamejenga, lakini kuna O level hapo juu. Shule zaidi ya 10 na ngapi wanataja mpya wamejenga, kama Mwakakati wanasema wamezijenga, si wapi huku. Kama ndivyo ilivyo kwamba wewe unasema hawajafanya chochote, lakini wanataja stendi ya Mpemba kwamba wamejenga ni wao kipindi chao, wanataja hospitali ya wilaya, wanataja barabara kuu kutoka Kasa mpaka Roma wamejenga wao, wametaja vitu vingine, wametaja vitu vingi. Sasa unawezaje kusema hawajafanya?
Hayo wanayoyataja,
Lakini na Kasa pia wamejenga wao.
hayo yote yanatajwa ni mambo ya uongo.
Kasa imejengwa mwaka gani?
Mambo ya uongo. Mimi nataka nikwambie tu hivyo kwamba ujue kwamba hayo yote yanayotajwa ni mambo ya uongo.
Vipi?
Kwanza nchi inaongozwa kwa sera.
Sawa.
Ukiona mtu anachanganya mambo ya serikali kuu, anachanganya ya TAMISEMI, anachanganya, ndio nimekuambia uelewa haupo. Unapozungumza custom hiyo hapo, ile ni serikali kuu.
Sawa.
Ina mipango yake. Lakini nikurudishe nyuma, nataka nikueleweshe hapa kwamba mipango ndio huwa inafanyiwa kazi.
Ndio.
Nyuma tulikuwa sisi CCM ndio tunatawala.
Sawa.
Kama nilivyokuambia 2010 ndio wakaingia wao.
Ndio, ni kweli.
Wakaingia wao.
Mpaka 20.
Lakini hata unapoingia kuna watu wametengeneza mipango. So unasikia kuna zile dira kutoka mwaka fulani mpaka mwaka fulani.
Ndio. Sawa.
Ilishatengenezwa hiyo mipango na Chama cha Mapinduzi. Ikawekwa pale na achiwa serikali sasa kufikia mwaka fulani mtekeleze 1 2 3. Yanatokea mabadiliko huko, wanaingia watu wengine, ile mipango kule ilishawekwa ipo. Kwa hiyo ndio maana hata walipokuwa wamesusa, wameondoka kufika pale, kazi ziliendelea kwa sababu mipango ilikuwa imeshawekwa, haikuwekwa na wao.
Sawa. Sasa ukisema kitu kama custom au barabara hii ni serikali kuu, ni kweli, kwa sababu hii barabara hata kutoka hapo Roma kwenda Sumbawanga kilomita 220 ilijengwa kwa ufadhili wa Marekani na ni barabara ya serikali kuu hiyo. Lakini hata hii hapa ni serikali kuu. Ni nani anaisemea? Ni mbunge. Huwezi kumtenganisha mbunge na maendeleo ya serikali kuu. Unaona? Anayezungumza kuhusu custom ni mbunge. Lakini wakati huo nakumbuka China Mwasote nadhani alipiga sana kelele kuhusiana na custom. Wakati ule serikali imetoka kujenga custom ile mpya. Baada ya Zambia kujenga, walijenga custom mpya pale. Lakini walipoingia pinzani akapiga kelele. Manake Silinda akiwa pinzani alipiga kelele. Alipokuja Mwakajoka akapiga kelele zaidi, ikajengwa. Anachoweza kuzungumza rais katika eneo husika kwamba nimefanya, huwezi kumtenga na mbunge, kwa sababu mbunge si ndo anaenda kutaja serikali kuu kule kwamba kutoka serikali kuu kwetu tuna hiki kule bungeni, nataka mtufanyie. Tunatenganishaje maendeleo ya serikali kuu na mbunge?
Lazima hapo tuende mambo sasa kwa ushahidi.
Ndio.
Lini amewahi kuzungumza tukamsikia anasema? Kwa sababu Mwakajoka mimi nilichowahi kumsikia alichowahi kusema ni hiyo barabara ya Sogea ya pembeni, ya Sogea Mpemba.
Mwakajoka. Mpemba.
Nayo barabara alipoulizwa ina kilomita ngapi, yeye akasema kilogram. Wakasema sasa hakuna barabara yenye viwango vya namna hiyo. Aje mwingine aje atueleze vizuri hiyo barabara ikoje.
Nakumbuka hiyo hoja, nakumbuka kama amai kuuliza. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakusema Mwakajoka, hakuomba hii custom.
Hakuwa hajawahi kuomba.
Na hii barabara hii hapa,
Hajawahi kuomba. Hivi mtu ndugu yangu, elimu ya darasa la 4, hivi unaweza ukaomba viwango hivyo vikubwa unavyovisema wewe? Nijibu tu haliwezekani.
kwani kutokuwa na elimu kubwa kunafanya usiwe na uelewa?
Wa mambo. Ndio.
Kama elimu pekee ndio inayofanya watu kuwa na uelewa. CCM imeongoza miaka mingapi hapa Tunduma? Au
Kwa kipindi unazungumza cha nyuma au unazungumza kuanzia hapa 2015?
kuanzia ilipokuwa Mbozi Magharibi, kipindi cha kina Simpasa, kipindi cha kina Dr. Siame, lakini na sasa maanake CCM imeongoza kwa miaka karibia 20 na kitu na zaidi, si ndio?
Ndio. Sahihi. Ndio.
Unadhani kama kweli CCM ina watu wenye uelewa mkubwa kwa eneo lenye boda kubwa kama hii, kukosa chuo hata hiki kimoja lenye watu takriban 300,000 kwenda 500,000 huko, kuna shule za sekondari lukuki, hata chuo kimoja hatuna. Unasema hawa watu wanauelewa wa yaani wanauelewa au hawataki?
Hapana, wanauelewa.
Ila hawataki.
Sio hawataki. Nimekueleza serikali inaendesha mambo kwa mipango.
Hii mipango ndio kuniambia hawa watoto wanaokuwa, sasa, hawa wanaokuwa.
Tuna
Watoto wa kipindi kile tulikuwa ni sisi.
sahihi.
Mimi nimeenda kusoma Marekani kwa sababu ya kujiongeza.
Ndio.
Lakini sikuweza kufanikiwa kutokea huko. Je, ambao hawakuwa na connection maana yake imeishia kwa sababu alikosa namna ya kupata vyuo. Ukienda mkoa kama Iringa pale wana vyuo kibao. Ukienda Morogoro wana vyuo kibao pale. Leo mkoa mzima wa Songwe, hata sitaki kusemea Songwe, lakini mkoa mzima hatuna chuo hata kimoja. Huoni kwamba serikali kama ni ishu ya usomi kujua mambo, kwa nini wasione hili?
Kuna vitu vinajengwa kwa kanda, yani serikali huwa inagawa hivyo.
Okay.
Kuna vitu vinajengwa kwa kanda, vinajengwa kwa tarafa, ndivyo tunavyogawana. Kwa sababu huwezi ukawa na kila kitu kila mahali kwa wakati mmoja, haiwezekani.
Kwa hiyo huku boda mmetugawia nini?
Ndio kanda yetu hii mpaka Iringa ni ya kwetu. Yaani unapozungumza vyuo vingi viko Iringa, kanda ya kwetu pia hii
Ni Iringa.
ni Iringa. Kwa hiyo mwanafunzi au mtoto anaweza kusoma sehemu yoyote pia katika nchi hiyo, iko kwenye katiba sasa.
Iringa, Mbeya, Pana vyuo vingi kweli.
Ehe. Kwa hiyo tutakwenda, tutafika huko.
Ndio mlivyopanga kama Chama cha Mapinduzi.
Sio kwamba hata sisi hatutamani. Sio kwamba hata sisi hatutamani kwamba hapa tuwe na chuo, hapana. Tunakwenda, mipango yetu iko taratibu. Tutafika.
Mpenzi mtazamaji, huyu mkongwe wa siasa bwana ana kila namna, anapiga, anajua kuogelea kwenye uwanda wa maswali. Sasa mheshimiwa, nataka kuuliza swali lingine. Leo hii umezungumza habari za elimu. Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri yenu mna madiwani wenye elimu ya kuanzia form 4 wangapi na kuendelea?
Karibia wote.
Karibia wote. Ila sio wote.
Ni karibia wote. Yaani nikisema karibia wote maana yake labda pengine wawili, watatu wanaweza wakawa wako darasa la saba na nawajua. Kwa hiyo wale wengi watawainua pamoja na hawa watakwenda pamoja.
Okay.
Tofauti na ilivyokuwa kwa wale jamaa. Mwenye form 4 alikuwa ni mmoja tu.
Nani?
Mheshimiwa Mponzi. Ndio alikuwa na 4 na alikuwa anapigwa vita kwa sababu ya elimu yake.
Na sasa kwa sasa hivi pale nyinyi wote ni wasomi.
Wote pale ni wasomi.
Na mwenye elimu ya juu kama kuanzia degree na kuendelea, masters, PhD,
Tunao pale, tunaye mwenyekiti wa halmashauri.
ana level gani?
Yuko vizuri, yuko smart kichwani. Ana masters yule.
Yani ana masters ya nini?
Azizi sijajua, sijawahi kumuuliza. Na sijawahi kumuuliza lakini ana masters.
Yule bwana ana masters. Bwana Salum.
Ni msomi mzuri sana.
Tutakuja kumoja. Bwana Salumu, utakuja utueleze wewe una masters ya nini? Ya kilimo, ya utawala au ya nini? Lakini nitataka kujua
Ni kama ya uchumi hivi. Atakuja lakini sijui atasema mwenyewe, simsemee.
Yule ni rafiki yangu, nitajua. Kwa hiyo na ni kigezo kipi ambacho nyinyi mnakitumia kusema elimu wakati katiba inatambua kwamba mtu anayejua kusoma na kuandika anapaswa kuwa kiongozi kama wananchi wameridhia?
Ni sahihi. Tunachokifanya sisi, kwanza sisi tuna madarasa kama Chama cha Mapinduzi, hatuvunji.
Mnavunja katiba.
Ndio maana nimekwambia wapo darasa la 7 pale wanawakilisha. Wapo. Kwa hiyo sisi wenyewe tu wana CCM tumeweka kipaumbele ya elimu ili tutakao wapeleka watu pale wawe na uwezo wa kutambua mambo.
Sasa tusihame hame hapa. Kwanza unakiri kwamba barabara zote katika mji wa Tunduma zilifunguliwa kipindi cha uongozi wa Chadema.
Sio kweli.
Ni zipi zimefunguliwa kipindi cha CCM?
Zote zimefunguliwa kipindi cha CCM. Kwa sababu
Kuanzia mwaka gani? Kama ipi?
hii tunayokueleza hii hapa ya Sogea pale
Ili imefunguliwa kipindi cha miaka mingi ilikuwepo.
ilikuwepo miaka mingi.
Sasa hivi imejengwa, sasa hivi ile Sogea mwaka imejengwa sasa, lakini ni barabara ya miaka mingi haijafunguliwa sasa hivi.
Ndio sahihi. Sahihi.
Hiyo sio kweli. Ambayo imefunguliwa, nazungumza kufunguliwa kama unaona kama hapa zilizovunjwa hapa Tukuyu, zilizovunjwa hizi nyumba zimevunjwa kipindi gani?
Sio kweli kivipi? Ule ni mpango. Sasa ndio huo mpango wa serikali. Mipango miji. Yaani mji tunavyoupanga uweje, serikali ndio imechora ule mpango. Ndio maana tunakwambia anaweza akaja mwingine ule mpango ukatekelezwa akiwemo yeye, atadandia tu.
Kwa Chadema wanajikombea sifa wakati wao ule mpango ulikuwa ni wa CCM.
Ndio. Ndio. Na kwa nini nakwambia ni mpango wa CCM? Kwa sababu Tunapotengeneza ilani, ilani ya chama chetu huwa inaanza ngazi ya chini kabisa, ambao Chadema hawapo.
Ndio.
Sisi tuna mtu pale kuanzia watu 10, yule balozi
Anaingia kwenye ilani.
Anatunga, watu wanazunguka. Yaani kwenye wilaya hapa inachaguliwa kamati maalum inakwenda kwenye kila ubalozi.
Ndio.
Hebu mtueleze hapa jamani, mnaona nini? Serikali yenu ifanye kitu gani? Wanazungumza, wanaandika, wanakwenda sehemu nyingine wanaandika. Wakishaandika yale, sisi ndio tunaikabidhi serikali. Yaani watu wasichojua kuna watu, mtu anaweza unaweza kutenganisha serikali na chama. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ndio tulioiunda hiyo serikali. Yaani ni wewe baba, mimi mwanao, wewe umenizaa mimi.
Okay.
Ndio mfano wa chama na serikali, hasa chama kinachotawala.
Kumbe Chadema bwana, mnatupiga kamba wananchi wakati wote. Ninyi mnasema kwamba ninyi ndio mlivunja, kwa kushirikiana na wananchi mlifungua barabara za mji wa Tunduma na sehemu nyingi kwa jimbo la Tunduma. Kumbe kwa mujibu wa Nyalile, nyinyi huo ni mpango uliokuwepo serikalini na serikali ilitekeleza. Sasa tunataka kujua kama ni kweli, basi mje mtuelekeze na ushahidi, na ikibidi nitaalika mtu mmoja wa Chadema miongoni mwa waliokuwepo kipindi kile awepo hapa na wewe uwepo hapa ili tupate ukweli. Uko tayari hilo?
Niko tayari. Aje na makabrasha yake na mimi nitakuja na begi hapa.
Eh bwana.
Tuwape hiyo michoro, tuwape michoro yote na tutawaambia hili lilipangwa mwaka gani, lilipangwa na akina nani na baraza lipi lilikuwa linapanga hilo jambo, limekuja kutekelezwa na watu gani. Na ndio maana utawaona serikali ikifanya vibaya tunatukana CCM.
Hivyo
Mbona ikifanya vizuri CCM hatusifiwi? Hilo nalo pia utawauliza. Kwamba serikali ikifanya jambo zuri mbona hamuisifii CCM? Ila serikali ikifanya baya mnaitukana CCM.
Eh bwana, mkongwe ni mkongwe tu. Yeye anasema serikali ikifanya vizuri haisifiwi CCM, ila serikali ikiharibu CCM inalaumiwa. Sasa sisi kama Alama Global bwana, tunawaalika Chadema mje mjibu hili swali. Kwa nini hamuisifu CCM wakati serikali ikiwa inafanya vizuri? Isipokuwa inapofanya vibaya, nyinyi mnainuka kwenye majukwaa, kuita press, vyombo vya habari na kuitukana CCM, wakati inapofanya vizuri hamui pamoja nayo. Nadhani mheshimiwa, hili bila shaka watasikia ujumbe. Watasikia. Watasikia. Na tunapokuja hospitali, ile hospitali imejengwa kipindi chao pia, nayo bado ni uko huko huko pamoja na stendi, bado ni mipango ya serikali ni vile vile.
Ni mipango ya kwetu hiyo. Yote hiyo.
Ni mambo mangapi mmepanga nyinyi alafu hamjatekeleza? Na kwa nini tekelezwe kipindi chao sio chenu?
Mipango unapanga hata wewe nyumbani. Na unaweza ukakaa tu ukapanga kwamba mimi kufika mwaka fulani hivi nataka niwe nyumba 2 3. Sasa kuanza kutekeleza hayo ni pale unapopata fedha.
Sawa.
Kwa hiyo serikali inakusanya fedha alafu inaanza kutekeleza mipango ambayo tumepanga.
Ni hoja zipi ambazo wewe unatamani kutoka Chadema zihamie CCM ziwe zenu kutokana na ubora wa hoja zao?
Hawana hoja yoyote. Hatuwezi kuchukua lolote Chadema. Sasa mimi ni ngoja nikuulize tu swali.
Yaani kuanzia taifa hawana hoja yoyote.
Ndio. Mimi nikuulize.
Ndio.
Hivi mtu ili ujifunze, unajifunza kwa aliyefanikiwa au kwa aliyefeli?
Ndio.
Ili wewe ufanikiwe, unajifunza kwa aliyefanikiwa au kwa aliyefeli?
Kulingana na kanuni za research ulimwenguni pamoja na kanuni za uongozi, wewe unaangalia jicho lako. Kuna kitu sio kujifunza kwa mtu, kwa sababu kuna kitu kinajifunza kutoka kwa mtu aliyefanikiwa lakini akawa bado hajafanikiwa kwa viwango vyako. Kwa mfano, kulingana na mtu mmoja anaitwa Van Ganioeche, yule Van Ganioeche alisema hivi, kushindwa na kushinda kote ni kushindwa, kote ni kushinda. Kwa wakati mwingine ukienda kwa mtu aliyeshindwa unapata sababu kwa nini ameshindwa, ana jambo la kujifunza. Kama na uwezo wa kuelewa, anajua nimeshindwa wapi. Kwa hiyo huyu aliyeshindwa ameshinda kujua kutokushinda. Huyu aliyeshinda inawezekana ameshinda kwa bahati, afu ajui namna ya kushindwa ni kuoje. Kwa Ukimpata mtu aliyeshindwa mara kadhaa, na ndio maana waliofanikiwa wengi wameshindwa mara nyingi, ile ya mwisho ikawa ni ushindi dhidi ya kushindwa. Kwa hiyo nina nafasi ya kujifunza kwa yeyote.
Kwa hiyo tuwaache wao wajifunze, sio sisi kujifunza kwao.
Kwa watajifunza
Pengine wao wajifunze kwetu sisi.
kwenu. Nyinyi hamwezi kujifunza kutoka kwao.
Hatuwezi, tunajifunza kitu gani? Watu walikuwa na wanawabunge karibia walikuwa wanafika 100. Wakati huo Mbowe yupo, walikuwa wanafika karibia 100. Sasa hivi wana sifuri. Wewe unaniambia nijifunze? Hapo walikuwa na madiwani 14. Leo wana sifuri. Sasa najifunzaje kwao?
Ili upate sifuri.
Sasa napata mafanikio namna gani? Mimi nataka mafanikio, mimi sitaki kupata sifuri. Wao ndio tunawaalika waanze kujifunza Chama cha Mapinduzi.
Na kama ni hivyo kutoka Chama cha Mapinduzi, wao wanatuhumu kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata uongozi wake kupitia njia za zisizo sahihi, goli la mkono kama alivyoongea Nape Nnauye. Sasa wao hawataki goli la mkono, wanataka box liseme. Inaonekana kuna namna ambayo box huwa nyinyi hamlitendei haki. Kwa hiyo nataka na wenyewe wawe wajifunze kupiga goli la mkono kwenye
Sio kweli, kwani na 2010 nao walipiga goli la mkono.
2010.
Walipotushinda wao wakatuachia kiti kimoja, walipiga goli la mikono.
Itabidi tumtafute Silinde atuambie, kwa sababu alikuwa upande, alikuwa Chadema wakati ule, atuambie alishindaje, sababu za kushinda ilikuwaje na alipoingia. Yaani kwanza Mheshimiwa Silinde, tunakuhitaji sana hapa Alama Global, utuambie ulikuwa Chadema, umekuwa CCM, utuambie ulishindaje ulipokuwa Chadema kuingia bungeni, na ulipotoka Chadema ukaingia CCM ulishindaje kuingia bungeni? Je, kuna mahala ulipiga goli la mkono? Kama ulipiga ukiwa CCM utuambie, kama ulipiga ukiwa Chadema utuambie, kama koto linyoka basi tunataka jibu lako. Au labda unajua hiyo siri kwamba
Mimi najua CCM tunanyoka.
Na wao unajua walinyoka.
Tunanyoka vizuri kweli kweli. CCM tunanyoka.
Hata leo uchaguzi ukija, una uhakika kabisa box likae pale, wote watu wapige waondoke, mnaibuka kidedea.
Kwanza nakuhakikishia hawataingia.
Hawataingia.
Hawezi kuingia.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawana uwezo. Hawana uwezo. Ushawishi yani upo kwa baadhi ya watu maalum. Sitaki kuwataja hapa kwa sababu unaweza kusema nimesema sifa mbaya.
Sawa.
Kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa na mfuasi. Hata walevi nao wana wafuasi wao pia. Kwa hiyo hawawezi kushinda kwa watu wenye akili timamu. Ndio maana wao karata yao kubwa ni kuto kuingia kwenye uchaguzi.
Wao wanasema katiba ikibadilishwa katiba wanaingia. Si ibadilishwe katiba afu uone kama waingii.
Tujadili hilo swala. Mimi nikupe mfano.
Kwenye katiba.
Nataka nikupe mfano. Mfano tu mdogo. Unataka katiba sasa hivi, sio? Hauko bungeni, haupo kwenye mtaa, haupo halmashauri. Sio, unanielewa hapo vizuri?
Nakusikia.
Katiba inatungwa wapi? Si bungeni. Hata katiba ikitungwa leo hawataingia kwenye uchaguzi. Hata leo ikitungwa katiba hapa, tuseme tunaanza katiba hapa, hawaingii. Na watakuja na sababu, bunge la chama kimoja.
Hawataingia.
Ndio sababu watakao kuja nao baadaye.
Sasa kama bunge, kwa nini? Kwa sababu katiba haiwezi kutungwa bungeni. Katiba si uliona kama kwa mfumo ule kuna bunge la katiba.
Inatungwa wapi? Ndio. Si ndio bungeni tunasema?
Sasa hilo watakuwepo, si vyama lazima vishiriki.
Vipi?
Vyama vyote lazima vishiriki.
Inashiriki kwa mtindo upi ndugu?
Kwani ile 2014 Ngoja 2014 uliangalia?
Watalizia, wataingia. Ndio.
Kuna chama gani ambacho hakikwenda?
Kilikuwepo. Kwa namna tulipofikia sasa, kwa chama hiki unachokitaja wewe hiki. Vingine mimi na uhakika Sasa ulikuwa unataja kwamba utawaita Chadema.
Sijakitaja chama.
Mimi nataja mimi.
Chadema. Sawa.
Kwa namna tulipofikia sasa hivi hawezi kuingia.
Chadema nitawaita.
Unaingiaje?
Wataogopa nini?
Kama wanaogopa leo.
Mimi sielewi wanaogopa nini.
Sio wanaogopa ushindani na CCM.
Mimi ninachokisikia kutoka kwao wanadai kwamba katiba imewapa upendeleo CCM. Yaani refa yuko upande wao.
Upi ambao hausemi?
Tume ya uchaguzi
Imefanyaje?
inateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sio kweli.
Tume
Anayeteua mwenyekiti wa tume ni nani?
Twende taratibu sasa.
Rais wa tume.
Ile iliyokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa hivi ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni tume mbili tofauti. Yaani lazima hilo unatakiwa ukubali.
Sawa. Huyu
Muundo wake, nataka nikusaidie, wasaidie na wao wakija hapa. Ndio maana nataka waje hapa tuzungumze nao.
Sawa, watakuja.
Muundo wake.
Ndio.
Wanakaa wale majaji.
Ndio.
Majaji wale wanateua majaji wasiozidi wangapi? Watano. Kati ya watano anapelekewa rais.
Okay.
Kati ya wale watano walioteuliwa anapelekewa rais pale ateue jaji mmoja atakayekuwa mwenyekiti. Sio yeye kateua, kashateuliwa kule.
Ndio.
Alafu wanakuletea. Wasichokipenda wenzetu hawataki wasomi. Sijui kama ulikuwa unanielewa kauli yangu toka mwanzo. Yaani wao na masuala ya elimu ni mbali kabisa.
Hawataki
Hawataki wasomi. Yaani anakwambia hao majaji ni wa CCM. Sasa haya utapata jaji yupi mwingine?
Lakini majaji wote ni wa CCM.
Sio kweli. Ukishakuwa mtumishi wa umma huwezi kuwa kwenye vyama. Ni sheria tu iko wazi hiyo. Kwa hiyo wale ndugu zetu huwa hawapendi hayo maswala. Kwa hiyo haya itaundwa tume nyingine, ni yale yale watasema tu ni wa CCM.
Sasa sababu ya kwa nini apelekewe rais akathibitishe sababu
Rais ndio mkuu wa nchi. Yaani katika mambo yote huwezi kumtoa. Nyumbani kwako wewe baba. Katika jambo lolote hawezi kutoa. Wewe ndio unaweza kusema tu liendelee, wewe fanya hili, wewe fanya vile. Lakini lazima wakupe taarifa kwamba kuna kitu fulani kwenye nyumba yako kinaendelea. Kwa hiyo mfumo ule kwanza, ule ni mfumo yani hata wa kimungu ndio hivyo hivyo.
Okay.
Lazima tu awe na taarifa ya kitu gani kinaendelea. Sasa ukiwa rais alafu huna taarifa yoyote, utapinduliwa asubuhi tu. Kwa hiyo wale wenzetu wao yani wao na wasomi ni mbali kabisa.
Hivi kumbe Chadema kumbe ndio ilivyo. Wao hawatakagi wasomi.
Hawataki wasomi.
Kwa Chadema wao ni darasa la 7.
Darasa la 7 kushuka chini.
Kushuka chini.
Usipande juu kushuka chini. Sasa kama walikuwa na form 4 moja alafu mwenyekiti akawa la 4, wewe unategemea au wewe yani lazima ufananishe tu. Ilikuwaje? Wao wangekaa kwamba mwenzetu hapa angalau kidogo ana huyu hapa tumpe.
Sasa
azungumze. Sasa wale watumishi pale wanaongea Kiingereza. Wanakuletea makablasha pale, mengine yameandikwa kwa Kiingereza. Unaelewa kitu gani? Kwa hiyo CCM ndo lazima huwa inatengeneza watu kupambana na watu wa namna hiyo. Na watu waelewe kitu kimoja, kwamba tunapozungumza watumishi wa serikali na Chama cha Mapinduzi, sio kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kusifia yote yanayofanywa na serikali. Sio kweli.
Ni jambo gani mmewahi kukosoa?
Sio kweli. Jambo watu wamekosoa mambo ya ubadhirifu mengi.
Kama ilipi?
Ile nani soko la machinga pale.
Ndio.
Aliyeibua si ni diwani wetu wa sisi?
Asemaje?
Yule mama yule. Ndio aliibua kwamba hapa hamna, pana upigaji, pana wizi.
Mliwaambia wananchi?
Isipokuwa utofauti wa CCM inavyofanya kazi na wao ni tofauti. Wao ni debe tupu, kazi yao ni kupiga kelele. Sisi tufanye kwa vitendo, majamani hapa na wizi. Watu wenye mamlaka wafanye kazi. Watu walichukuliwa, walipelekwa mahakamani. Ndio kazi inayofanya hivyo Chama cha Mapinduzi.
Mimi mheshimiwa nikushukuru. Labda neno lako la mwisho, kwa sababu najua kuna mengi tumeongea hapa, tutapaswa kuongea tena. Sasa kwanza watu tusikie maoni yao kutoka kwenye hili, lakini baada ya hapo nitataka kujua kutoka kwa watu watasema nini, halafu ikibidi tutakualika tena. Lakini kwa leo nataka utoe neno moja au mawili kuweza kukazia hoja yako ya msingi kutoka tulikotoka mpaka hapa. Tumezungumza mengi, umeeleza kwa habari ya kwamba CCM au Chadema hawataki wasomi, lakini walikimbia halmashauri na mengine kibao na hawajafanya lolote. Labda kuna neno lolote unataka kukazia?
Mimi nataka nikazie maneno mawili tu. Jambo la kwanza, watu wa Chadema, si watu tunaita ni majirani zetu.
Ni majirani.
Waungane. Waungane kitu kimoja, wapige vita ufisadi.
Waungane na nani?
Wao wenyewe, wao kwa vyama kwenye chama chao waungane.
Wapige vita ufisadi ambao umetokea kwenye chama chao. Kama kweli wanasema wao wanakemeaga wizi, tuone kwa sauti moja wakikemea. Achana na hao wachawa umewaita juzi hapa. Wao wanapiga panchi, wanakwepa.
Chawa chawa.
Wale ni chawa tu.
Wepi hao?
Kwa msingi gani? Kwa sababu lile jambo la wizi wa makamu mwenyekiti wa fedha limetolewa kwenye kikao cha juu, ngazi ya juu kabisa.
Ndio
Kamati kuu ndiko ndio kulikovujia.
Okay.
Ndiko alikokutania wakasema bana, hapa mwenzetu hapa kuna mambo yamefanyika. Sasa unapokuja kumuuliza Boni, unapokuja kumuuliza China hapa, anaelewa nini mambo ya kamati kuu?
China ameingia, alikuwa anaingia sasa, alikuwa kiongozi wa makamu mwenyekiti.
Anaingia kamati kuu leo.
Utaratibu anaujua, na ndio maana ukimuuliza kwa mujibu wa maelezo ya China, anasema makamu mwenyekiti taifa na makamu mwenyekiti kanda wajibu wao ni mmoja. Wao ni viongozi wa kamati za maadili. Wajibu wao ni huo. Wako mbali sana na fedha na hakuna saini ya fedha. Maana yake mtu kama Heche kwa mujibu wa China haruhusiwi, hana sehemu ya kusaini hela zitoke, isipokuwa kashfa ingemwendea Munyiki ilikuwa sahihi, kwa sababu ana sehemu ya saini pale. Hasa imepitaje sasa mpaka zimkute Heche?
Iko hivi. Mimi, wewe ni mwenyekiti. Una watu. Kwani mtu akisema bana mimi nimeleta mchango wangu kwako, si ukauwasilishe? Ameleta mchango ili shughuli zako wewe unazozifanya za chama, sio zako binafsi, za chama ziende, si upeleke?
Sawa. Kwa hiyo neno lako.
Kwa hiyo neno langu nataka kusema waungane wote Chadema. Kwa sababu kwanza yule anayesema si ni kiongozi mkubwa? Ni kiongozi mkubwa si?
Ndio.
Waungane wanachama wote kusema hapana.
Wapige ufisadi.
Ukitaka kujua hilo, kama lina ukweli, kwa nini hawataki uchunguzi ufanyike? Lakini kwa nini ukisema wewe kiongozi wao unafukuzwa? Kwa sababu jambo lisilokuwa na ukweli, mimi si nimesema tu sio kweli, mimi nitapuuza, nitaendelea na shughuli zangu. Au utaitwa utaambiwa leta ushahidi. Hawataki hilo jambo hata lizungumzwe.
Sawa.
Kwa hiyo tunawashauri kama kweli wao wanapiganiaga ufisadi, sijui wizi wa serikali, wizi kwenye CCM, hapo wamekutana nacho. Ili tuamini kama wao ni wa kweli.
Waungane Chadema wote wapige vita.
Waungane Chadema wote wapige vita
ufisadi ndani ya chama.
Ufisadi ndani ya chama na watu wawajibike.
Sawa. La mwisho ndo hilo.
La mwisho, msajili wa vyama.
Ndio.
Kwa sababu tumeona, tumesikia watu wamempelekea malalamiko hayo.
Ndio.
Lakini yuko kimya mpaka leo, hachukui hatua yoyote ya kuita, ya kutaka maelezo, ya kufanyaje. Watu hata kukuru hawaingii. Hatuelewi kwamba sasa kuna kwa sababu wamelalamika wanachama wao. Wakilalamika lazima watu walifanyie kazi. Wao ni nani?
Kwani katiba inasemaje? Sinasema mtu akitendewa vinginevyo aende kwenye ngazi inayofuata.
Katenda mkubwa sasa ngazi inayofuata ni ipi?
Kwani wao wamelalamika nini? Wao wamelalamika, wameenda kwa msajili kwa sababu ya kutolewa wanachama. Wanachama wametolewa kwenye ngazi za kwao.
Hujaipata wewe. Ndio maana nasema mimi nitakuonesha vitu kwa ushahidi hapa. Tukimaliza hizi clip nitakuachia.
Sawa.
Watu wamekwenda hilo swala la huyo makamu mwenyekiti wao kwamba msajili tunaomba ingilia kati, kwa sababu watu wasichokijua fedha hizi za taasisi zote ni mali ya umma.
Sawa.
Ukinipa mimi hela ni kiongozi wa CCM kwamba fedha hii kasaidia kwenye chama, tayari ile fedha ni mali ya umma, sio yangu. Nikiifanyia vibaya basi lazima hatua zile zile zichukuliwe.
Asante mheshimiwa.
Hilo la kwanza. La pili nisema mimi nina mawili.
Sawa.
Nisema na mawili. Jambo la pili, tumalize wewe kwa msajili. Tunataka tumwambie atambue kwamba chama chochote cha upinzani kikikaa madarakani zaidi ya miaka 20-30 kinabadilika akiwi chama cha upinzani.
Kinakuwaje?
Kinakuwa ni chama cha vurugu, matukio, ugaidi na uhaini.
Emrudi hapo chama.
Narudia. Chama chochote cha upinzani kikikaa zaidi ya miaka 30 hakijapata hayo madaraka, kinageuka hakiwi chama cha upinzani tena.
Ndio.
Kinakuwa
chama cha kigaidi, cha matukio mabaya, sio mazuri. Kwa sababu baada ya hapo wao wanaitafuta serikali kwa nguvu yeyote.
Kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Afute vyama vya namna hiyo kisikae miaka zaidi ya 30.
Cha nini sasa? Maana malengo yako, kwani malengo ya chama cha siasa si ni kushika dola? Hujashika. Kwa nini utakiwa uendelee kuwepo? Acha kushika, unaleta vurugu kwenye nchi. Kwa nini uendelee kuwepo?
Kwa hiyo hapa kama CUF, NCCR, NLD vifutwe.
Kama vinaleta vurugu vifutwe.
Asi vimekaa miaka 30.
Na fujo ndio. Mimi nimekuongeza hapo na neno.
Na fujo.
Vinaleta vurugu, vinaleta fujo.
Na Chadema pia.
Vinaleta Chadema ya kwanza rafiki yangu.
Haya, hivyo vyote. Kwa mfano chama kikuu cha upinzani kwa muda mrefu ilikuwa ni NCCR Mageuzi mwaka 95. Ilipokuja mwaka 2000 chama kikuu cha upinzani kilikuwa ni CUF. 2005 hali kadhalika ni 2095 NCCR, 2000 CUF, 2005 vile vile ilikuwa ni CUF, lakini 2010 ndio kaja Chadema. Kwa chama kikuu cha upinzani Chadema kimeanza mwaka 2010, 2015, ya nadhani 2020.
Mwisho 2020.
Kwa ni miaka 15. Hakuna kilichokaa miaka 30 basi.
Lakini ukiwakuta leo wanajiita wao ni chama kikuu cha upinzani. Si ndio vurugu hizo tunazosema?
Lakini
chama unakuwaje chama cha kikuu cha upinzani huna arifu? Huna hata moja.
Halo. Hivi Chadema mnasikia hizi hoja hapa?
Hauna hata moja. Yaani unakuwaje chama kikuu cha upinzani? Sababu maana ya chama kikuu cha upinzani si ni kile kinachofuatia kwenye chama dola. Hapa sasa ukikuwa unazungumza watu wa ACT angalau na makamu wa rais kule Zanzibar, inaingia akilini kwamba kweli hawa ni chama kikuu cha upinzani.
Bwana, kwa sababu mimi sio mwanasiasa, watakuja wanasiasa hapa wenzio muweze kuyaweka sawa. Sisi kama Alama Global tumesikia, tunawafikishia wananchi, nao wanatoa maoni yao. Bwana mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha kutoa maoni yako hapa Alama Global, na usisahau kusubscribe, kujiunga na kushare kwa wenzako kwamba Alama Global bwana kumenoga. Sasa hapa sisi ni mwanzo mwisho, kipindi hewani ni habari na uchambuzi. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Profesa Herisanga, tukiwa na mheshimiwa ndugu Nyalile, huyu mkongwe wa siasa ambaye alikuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 8 mfululizo. Asante sana.